Aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi amezikwa hii leo nyumbani kwake Mashhad, wakati taifa hilo likiendelea kuomboleza baada ya kifo cha kiongozi huyo, waziri wa mambo ya nje wa Iran na maafisa wengine 7 kwenye ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Raisi anazikwa leo katika eneo takatifu zaidi kwa Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini humo la Imamu Reza lililoko katika mji huo wa Mashhad. Mamia kwa maelfu ya waombolezaji walijipanga barabarani kushuhudia jeneza lake likipitishwa kwenye mitaa. Kabla ya kuwasili Mashhad, maelfu ya watu wa mji wa Birjand walimwaga kiongozi huyo katika shughuli iliyoandaliwa na serikali. Raisi alikuwa mwakilishi wa Birjand kwenye baraza la wataalamu linalojumuisha viongozi wa kidini na lenye ushawishi mkubwa nchini Iran. Mwili wa rais uliwasili Mashhad pamoja na miili mingine miwili ambao kwa pamoja walikufa kwenye ajali ya helikopta siku ya Jumapili. Shughuli ya leo imetanguliwa na ile ya jana iliyoongozwa na kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei mjini Tehran, iliyohudhuriwa pia na maafisa 40 wa ngazi za juu ambao ni pamoja kutoka Iraq, Pakistan, Qatar, Uturuki, Misri, Tunisia, Kuwait, Urusi, China, Armenia na Azerbaijan, hii ikiwa ni kulingana na shirika la habari la serikali. Mbali na hayo yaliyojiri huko Mashhad mjini Tehran, maelfu ya waombolezaji pia wamejitokeza kumzika aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian aliyekufa kwenye ajali hiyo pamoja na raisi. Waziri anayekaimu nafasi hiyo Ali Bagheri Kani aliyehudhuria pia mazishi amemtaja Amir Abdollahian kama shahidi aliyejitoa kuhakikisha kuna kuwepo na mapinduzi ndani ya wizara yake. Ikumbukwe rais alichaguliwa kuwa rais mwaka 2021 akimrithi Hassan Rouhani aliyekuwa na misimamo ya wastani. Aliliirithi taifa hilo likiwa linakabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi kutokana na vikwazo vya Marekani vilivyosababishwa na shughuli za nyuklia za Iran. Pembezoni mwa haya yote, viongozi wa kile kinachojulikana kama muhimili wa upinzani unaoongozwa na Iran wamekutana mjini Teherani na kujadiliana masuala kadha, kuanzia hali ya sasa ya kisiasa, kijamii na vita vya huko Gaza. Kundi hilo linawakutanisha washirika wa kikanda wa Iran katika vita dhidi ya Israel ambao ni pamoja na Hamas, Hezbollah wa Lebanon, Houthi wa Yemen na makundi ya Shia yaliyoko Iraq, na kulingana na vyombo vya habari wametilia mkazo kuviendeleza vita hivyo hadi ushindi kamili utakapopatikana.
Ni Lilian Mtono. Viongozi wa muungano unaoongozwa na Iran unaofahamika kama mhimili wa kujihami, akiwemo Ismail Haniyeh wa Hamas, wamefanya mjadala kuhusu vita vya Gaza wakati wa mkutano wao wa mjini Tehran, ikiwa ni kandoni mwa mazishi ya Rais Ibrahim Raisi. Na katika uwanja wa mapambano, jeshi la Israel linaripotiwa kumuua kamanda wa wanamgambo wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Sudi Mnette na mengi zaidi kuhusu vita vya Gaza.
Viongozi wa vuguvugu hili walikutana jana Jumatano baada ya kuhudhuria shughuli za mazishi zilizoandaliwa mjini Teheran kwa ajili ya heshima za mwisho za rais aliyefariki Jumapili katika ajali ya helikopta kaskazini magharibi mwa Iran. Mkutano huo ulihudhuriwa na Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas yenye makao yake Qatar, pamoja na naibu wa Hezbollah Naim Qassem na msemaji wa Houthi Mohamed Abdusalam. Hania pia hapo awali alikutana na kiongozi mkuu wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Shirika la utangazaji la serikali la Iran IRIB limetangaza kuwa mkutano huo pamoja na mambo mengine uliyaweka mezani masuala ya hali ya kisiasa ya wakati huu, ya kijamii na kijeshi huko Gaza, ikiwemo jukumu la safu ya upinzani. Mkutano huo unaripotiwa kusisitiza kuendelea na mapambano hadi ushindi kamili wa Palestina huko Gaza kwa ushirikiano wa makundi yote katika eneo hilo. Muhimili wa kujihami unawaleta pamoja washirika wa kikanda wa Iran katika mapambano dhidi ya Israel, wakiwemo vuguvugu la Palestina la Hamas, Hezbollah ya Lebanon, Wahouthi wa Yemen na makundi yenye kujihami kwa silaha ya Shia ya Iraq. Katika maeneo ya vita ya Israel imesema imemuua kamanda wa wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hezbollah ilithibitisha kifo hicho, lakini haikutaja cheo cha mtu huyo. Shirika la habari la kimataifa la Lebanon limeripoti kuwa watoto watatu wamejeruhiwa Katika shambulio hilo la karibu na soko la Nabatieh. Tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, kumekuwa na makabiliano ya kijeshi ya kila siku kati ya jeshi la Israel na wanamgambo wa Hezbollah na makundi mengine katika eneo la mpaka kati ya Israel na Lebanon. Na kwingineko, vyanzo viwili vya kiusalama vya Misri vimesema taifa hilo limetoa ahadi ya kuendelea kujitolea kusaidia kujadili makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka huko Gaza licha ya mashaka juu ya jukumu lake la upatanishi, na iliwasiliana na Israel kuhusu kupanga tarehe ya mazungumzo hayo.
Nam, asante sana Sudi Mnette. Makombora ya Urusi yameshambulia mji wa pili mkubwa zaidi wa Ukraine kaskazini mashariki mwa nchi hiyo na kuua raia 7 mapema hii leo. Mashambulizi haya yanatokea wakati jeshi la Ukraine linajitahidi kuzuia mashambulizi makali ya mpakani yanayofanywa na jeshi la Urusi lililo na vikosi vikubwa na vyenye vifaa bora. Haya yanajiri wakati Marekani ikitarajiwa kutangaza msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine siku ya Ijumaa. Wakio Mbogo na taarifa kamili.
Akikashifu Urusi kwa shambulio hilo la Kharkiv ambalo limewaua watu 7 ndani ya nyumba ya uchapishaji, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amewalaumu washirika wa magharibi wa Ukraine kwa kutotoa msaada wa kutosha wa kijeshi kuwawezesha kukabiliana na mashambulizi kutoka Urusi. Maafisa wanasema karibu watu 50 walikuwa ndani ya jumba hilo wakati wa shambulio. Mkuu wa kijeshi wa Kharkiv, Oleh Syniehubov, aliripoti kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Telegraph kwamba kumekuwa na angalau mashambulizi 15 ya makombora ya Urusi. Mashambulizi hayo yameathiri miundombinu ya usafiri na kampuni binafsi. Vikosi vya Urusi vinazidi kufanya mashambulizi kaskazini mashariki kwenye mji mkuu wa kikanda, mji ulio na watu milioni 1.2, ili kuyasongeza majeshi ya Kiukraine mbele upande wa mashariki. Wakati huo huo, Urusi imesema hii leo kuwa imeidungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika eneo lake la kati la Tatarstan, mamia ya kilomita kutoka mpaka kati ya nchi hizo mbili. Ukraine imeshambulia eneo la Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani wakati wote wa mashambulizi ya kijeshi ya Moscow, na mara kwa mara imeingia maeneo ya ndani kabisa ya Urusi. Maafisa wa Marekani wanasema Marekani inatarajiwa kutangaza msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa kima cha zaidi ya dola milioni 275 siku ya Ijumaa. Hii itakuwa awamu ya 4 ya msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu bunge la Marekani lipitishe mswada wa msaada wa kigeni uliocheleweshwa kwa muda mrefu mwishoni mwa mwezi uliopita. Huku haya yakijiri, Urusi imetangaza kwamba itabaini mali ya Marekani pamoja na dhamana ambayo inaweza kutumika kama fidia kwa hasara iliyopatikana kutokana na ukamataji wowote wa mali ya Kirusi iliyohifadhiwa nchini Marekani. Hii ni kwa mujibu wa amri iliyotiwa saini na Rais Vladimir Putin hii leo. Wapatanishi wa mataifa yaliyoendelea kiuchumi ya G7 kwa wiki moja sasa wamekuwa wakijadili namna bora ya kuitumia mali ya Urusi yenye thamani ya dola bilioni 300 kama vile sarafu kuu na dhamana za serikali ambazo zilizuiliwa Marekani muda mfupi baada ya Urusi kuvamia Ukraine mnamo mwezi Februari mwaka 2022.